Bwana kiti manager wa Al Ahly
سامع جيب لك الصناديق الأول يا سامع. اركن بقى دلوقتي كده على جنب عشان بتاعتك.
National Al Ahly Club. Naona kit manager ambao tayari wanatoa mizigo yao ndani na kuileta hapa nje kuhakikisha kwamba wanapakia kwenye kibasi kilori ambacho wamekuja nacho hapa kwa ajili ya kuweka mizigo yao. Kama unavyoona wengine hao hapo wakiwa wanatoka ndani na mizigo yao tayari kujiandaa mechi ya dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Nadhani ni mabegi ambayo yamebeba vifaa kwa ajili ya mazoezi, lakini wakija na mapipa yao hatujayaona mpaka muda huu. Hao ni staff ambao wale kit manager pamoja na manager wakiwa wamebaki hapa kwa ajili ya kuhakikisha mizigo inaweza kutoka kwa ajili ya ukaguzi, lakini sasa hivi wanapakia katika kigari hichi kama unavyokiona.
بقول لك إيه، خلي الصناديق في الأول بره أحسن. إيه رأيك؟
Na hawa ni staff kit manager akiwa anabeba mizigo yao bwana, anabeba kisha anaipitisha hapa tayari wakipata usaidizi tayari kwa ajili ya kuandaa mchezo wa Ijumaa wa ligi ya mabingwa dhidi ya mnyama Simba Sports Club.
أيوه بص، خلي الصناديق عشان ناخد عليها وناخد بقى في الأول.
Kuna jambo gani pengine wameweka vitu vingi zaidi vipya ambavyo haikuwa navyo hapo mwanzo.
Ya Al Ahly ambacho kinawasili hapa Dar es Salaam, na unaona kuna mizigo ambayo wamebeba hapa. Tunaona kwa mbali kuna viazi hivi hapa ambapo mnaviona kuna viazi ambavyo wamebeba hapa tayari kabisa, wamewasili navyo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya matumizi yao ya mchezo dhidi ya Simba.
Kila kitu wako navyo ikiwemo viazi pamoja na chipsi vile basi beba zao wanavyo kwenda futari.
Kumbe hata viazi wamekuja navyo bwana, tutegemee chips nyingi sana. Kama unavyoona hapo kuna viazi hivi ambavyo vinaonekana hivi vimekuja na Al Ahly wenyewe wakati huu hapa airport wakiwa wanajiandaa kuelekea huko kambini ambapo wamefika, wamefikia kwa maandalizi yao ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha Simba, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa.
Kipindi cha futari hiki, pengine wameona mambo ya kutengeneza futari yasiwape tabu, ndio maana hata viazi wameamua kuja navyo.
Kama ambavyo unaona mizigo ni mingi, mizigo ni mingi, ni mingi kweli kweli, na sisi tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea kila kitu ambacho wamekuja nacho hapa.
Hii ni mizigo yenyewe tu kwa ujumla hapa ni ambayo Al Ahly nao wana siku takriban 4 ama 3 tu kuanzia leo, kesho, kesho kutwa na mtondogoo.
Unaona mabegi mengi na vitu vingi ambavyo viko hapa. Kwa ajili ya
Kama wataondoka baada ya mechi, basi wanacheza siku nyingine.
Naam, kama ambavyo unaona mizigo ni mingi, kama ambavyo unaona hivi wamekuja navyo. Kuna mabegi, kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi ambavyo wamekuja navyo, na sisi tuko hapa kuhakikisha
Kwa hiyo mizigo ambayo wameibeba ni ya kutosha ili kufikisha
Ijumaa kama ambavyo unaona wako hapa, mizigo ni mingi na hivi ambavyo unaona ni hatujui wamefanya nini, lakini kule kuna mapipa kama ambavyo unaona makuja yanaonekana.
mapipa pia yapo ya kutosha tu wamekuja nayo.
Sisi hatujui kwa nini wamekuja na mizigo yote kama hivi, lakini sisi tuko hapa kuhakikisha tunakuonyesha kila kitu ambacho wamekuja nacho Al Ahly na hatujui ni kwa nini wameamua kuja na vitu vyao, wanaogopa nini au ni nini wamekipanga, hatujui. Lakini mapipa unaona
Mapipa hayo kama unavyoona mapipa kwa ajili ya nadhani maji hayo kwa ajili ya kupeleka pale.
na mimi niko hapa kuhakikisha na kuonesha kile kitu ambacho wamekuja nacho Al Ahly hapa. Kuna viazi kwa mbali kabisa
Yeye mnaoleta utani, watu wana utani hao mpaka maji, mpaka vijiko, mpaka vitanda vya kulala. Yaani vitu kama pipa ya kuogea.
Bwana Zangama
Beba bado nyingine inaendelea kutolewa ndani ya uwanja.
muda wote huu kuna vitu ambavyo vinaendelea kutoka.
Mambo mengi yanaendelea kutoka, watu wanasema bwana wamekuja na vitu kama wanahamia Tanzania hivi, lakini hatujui. Hawa ni maofisa wao ambao wako hapa kama ambavyo unaona nini, vitu ni vingi kweli kweli, sisi hatujui. Kama ambavyo unaona watu wanaendelea kuja, watu wanatoka,
Mingi sana. Kuna manager hapa tunataka tumuulize namna gani ambavyo
maofisa wao wako hapa. Naam, kama ambavyo unaona maofisa wao wako
how about your journal?
hapa, anasema hawezi kuzungumza.
Eh? Tell us your preparation going to facing team. Coach, okay.
Tunakusogezea kila kitu ambacho Mwarabu anakuja nacho hapa airport.
Coach, you want to
Mapipa yamekuwa machache kidogo, madeli ndio mengi.
mchezo huu muhimu kabisa.
Mapipa za pale vipi wanasemaje?
Shushwa lakini kwa ajili ya kuhakikisha
Inakuwa sawa kutoka kwenye maumbile ya kuwa waliondoka na baadhi yao wa beba Mosimane chakula cha mchezo. Nimeshuhudia timu zetu wakati zinaenda
الله اعلم هو ولا لا.
kwanza na wenyewe kuenda nje ya sehemu ambayo wamezoea, kwa sababu kutana na vitu tofauti ambavyo wachezaji wako wanakutana navyo kwa mara ya kwanza kutoka tabia mbaya ya bara Al Ahly wao
صغير، هات صغير يا كابتن طارق يلا. لا ده
Kwa
kuna kila aina ya vitu ambavyo wanakutana navyo na kwa wachezaji vinakuwa vipya. Kwa hiyo unapokuwa umebeba vitu vya kutoka nyumbani inawasaidia wachezaji kutokutana na mazingira mapya, sio kwenda huko ukajua ni vyakula vya kibongo. Kumbe mchezaji anapokula unakutana na tumbo la kuhara, mambo yanakuwa tofauti.
Mizigo ya Al Ahly ambayo tayari imeshawasili, lakini kuna mizigo yao hapa nyuma ambayo unaweza ukaiona wanaingiza kwenye kigari kidogo hiki kikuu. Ni vitu aina ya vyakula, lakini ni maboksi ambavyo vina vitu vingi, na hapa tunasubiri tuone hiki kigari kitabeba vitu gani. Sisi tuko hapa na tunakuelezea kila kitu ambacho kimewekwa hapa. Tunasubiri kuona Al Ahly ligi kuu humu wataweka nini, na tayari tumeshaona kuna vibox tayari vimeshaanza kuingia kwenye gari lao tayari.